Emmanuel Chapel.
God with us.
Kwa hiyo tunaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3
Let us open our Bible. Genesis chapter 3,
mstari wake wa 15.
verse 15.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15. Somo langu lina kichwa ya kwamba nini ufanye,
Today's sermon is what to do,
namna ya kuishi ili miaka iliyoliwa na nzige
how to live for those who are eaten by locusts can be restored by God.
iweze kurudishwa na Bwana. Namna ya kuishi ili miaka iliyoliwa na nzige
How to live for the years that was eaten by locusts to be restored by God.
irudishiwe na Bwana. Watu wengi leo hii wanaishi miaka, wako na miaka 50, lakini katika ulimwengu wa roho wameishi miaka miwili tu.
Many people today, they are living the years, they are 50 years, but in the spiritual realm, they have lived only 2 years.
Wako na miaka 70, lakini katika ulimwengu wa roho wameishi miaka 15 tu.
They have 70 years, but in the spiritual realm, they have lived only 15 years.
Kuna watu katikati yetu wako na miaka 10 Mombasa,
They are people in our midst. They have 10 years in Mombasa,
lakini ile miaka walioishi vizuri ni mwaka mmoja tu.
but the years they lived well, it is just only 1 year.
Sijui una miaka mingapi ambayo umeishi
I don't know how many years you have to live.
maisha mazuri ambayo unaweza yasifia.
A good life that you can be boasted about.
Watu wengi wanaishi, lakini wanaishi maisha ya tabu sana.
Many people, they live a life of affliction.
Yaani hawaishi.
They are not living.
Ni sawa na hawaishi.
It's that according they don't live.
Kupumua tu si ndio kuishi.
To breathe is not living.
Wewe tu kuwa duniani na hauna maisha mazuri ni jambo la hasara sana.
For you to be in the world and you don't have good life, it is a loss.
Na Bwana amenituma leo kwa maisha ya mtu mmoja tunene kuishi tena.
And God has sent the servant of God to a life of certain person that will speak living again.
Maandiko yanasema katika Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25,
The Bible says in Joel chapter 2 verse 25,
Mungu anaongea kuhusu miaka.
God is talking about years.
The Bible says,
Biblia inasema,
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na mtunutu, nami
Jeshi.
and I'll restore the years that was eaten by locusts.
nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Tukiangalia katika ulimwengu wa roho, Mungu anatambua mnyama anaitwa nzige.
When you look in the spiritual realm, God acknowledged animal called locusts.
Kuna wanyama kadha wa kadha unapaswa kufanya research.
There are several animals. You must do a research on.
Kwa nini Mungu anawataja?
Why is God mentioning them?
Alisema nzige na mpaka leo wako nzige.
He said locust, and today locusts are still there.
Tulipokuwa tunakuwa tuliambiwa kulikuwa kuna wanyama wanaitwa dinosaur,
When we were growing, we thought that they were dinosaurs.
ila hatujawahi waona.
We have never seen them.
Lakini nzige mpaka wa leo tunawatambua na tunawajua.
But locusts, till date they exist.
Hebu kwa ishara ya mkono, nani anajua nzige?
Who knows locust?
Wangapi hawajui nzige?
How many doesn't know locust?
Wale locust ambao ukimshika anakupiga na mguu wake unaumia.
When it touches you, it pinches you.
Nzige katika ulimwengu wa roho anamaanisha nini?
Locust in the spiritual realm means what?
Nzige katika ulimwengu wa roho ni symbol ya Mungu kupunish dunia.
It means in the spiritual realm, it is a symbol of God to punish the world.
Wakati unaona nzige wameivamia eneo, ama wamekuja kwa boma, ama wamevamia shamba lako, ni Mungu anaongea.
When you see locust in a certain area, have they come there to her family or to your land, it is God speaking.
Number one, anaongea kuhusiana na hasira yake ya dhambi iliyotendeka na huo mji,
The first thing, speaking about his wrath, or the sin upon that land, or locust in the land.
ama nzige kwa nchi. Ni Mungu anaongea ya kwamba hii nchi imetenda dhambi na nataka hii nchi itubu.
It is God speaking that this land has sinned and I want them to repent.
Nzige ni ishara ya judgment.
Locust is a symbol of judgment.
Nzige ni ishara ya pigo kutoka kwa Mungu.
It is a symbol of wrath of God.
Nzige.
Locust.
Tunakumbuka kuna kipindi Kenya ilivamiwa na nzige.
There was a time Kenya was attacked by locusts.
Kenya ilivamiwa na mafuriko.
It was attacked by floods.
Kenya ilivamiwa na vitu vingi.
It was attacked by many things.
Na watu wakaomba.
And many people prayed.
Watu wakamlilia Mungu.
People cried upon the Lord.
Na kweli kumeanza kulinyesha.
And it rained.
Njaa iliondoka.
The hunger went away.
Kama unakumbuka vizuri, kipindi cha nzige ndipo kulikuja njaa ya ajabu.
If you remember well, in the season of locust, it came a certain hunger.
Unga zikapanda.
The flour was high.
Yaani maana yake nini?
What is its meaning?
Kuna makosa makubwa ambaye sisi kama Wakenya tuliyafanya na ikalete pigo la Mungu.
There is certain sin that as like Kenyans, we did, and it brought the wrath of God.
Na maandiko yanasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare.
And the Bible says, I will restore the years that was eaten by locust and the cankerworm.
Kwa Kiingereza anasema na nzige na parare na madumadu.
In English it's saying, locust, cankerworm, and palmerworm.
Evening locusts, morning locusts, crawling locusts.
Even locust, madumadu,
Maandiko yanasema the hopping locust, the striping locust and the crawling locust, my great army which I sent among you.
parare, jeshi langu kubwa, my great army which I sent through the locust,
Jeshi langu ambalo nimelituma kwenu. Yaani anasema hao locust wengine walikuweko wanatambaa, wengine walikuweko wanafanyaje?
others they were crawling,
Wanaruka ruka, wengine walikuwa wana strike.
others they are hopping, others they are striping.
Hakuna pahali ungekimbia.
There is no place you can run to.
Yaani inamaanisha nini?
It means what?
Mungu akianza kukupiga
If God starts to strike you,
hakuna jinsi unaweza kwepa.
there is no way you can move away.
Akatumia taifa hilo la Israeli nzige.
He used that nation of Israel, locust.
Nini kilitokea?
What happened?
Mungu akawaambia, mkitubu na kuungama, mimi Mungu nitawasamehe.
God told them, if you repent and you confess, I shall forgive you.
Ni nini Mungu anaongea na wewe siku ya leo?
What is God talking to you today?
Ya kwamba kuna miaka ilipotea pahali, na ili hiyo miaka irudi, nini cha kutambua?
They are years. It was lost somewhere. And for the years to come back, what should you acknowledge?
Number one, tambua dhambi, hasara ya dhambi
The first thing, acknowledge sin, the loss of sin in your life.
katika maisha yako. Kuna watu leo hii wanaishi kwa dhambi kana kwamba ni sawa tu, ni kawaida.
There are people today, they are living in sin. It's like it's okay, it's normal.
Naomba tu nikukumbushe ya kwamba kuna hasara kubwa sana katika dhambi.
I plead to remind you that there is such a great loss.
Naomba mguse huyu anayeangalia chini, mwambie kuna hasara kubwa sana katika dhambi.
Such the one looking down, there is a great loss in sin.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wakatupiwa nzige na miaka yao ikapotea.
The Bible says, the lost were thrown to them and the years were lost.
Kwa hiyo inamaanisha watu wengi hupoteza miaka yao kutokana na nini?
Many people lose their years
Na dhambi wanazozitenda.
from the sin they are doing.
Kama kuna silaha kubwa shetani hutumia kumtesa na kumuinda mtu, ni silaha ya dhambi.
If there's the great weapon devil uses to afflict someone, it is the weapon of sin.
The Bible says in Genesis chapter 3 verse 15.
Biblia Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15.
Tuangalie nini kilitokea.
What happened?
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako,
Akamwambia mwanamke, rudia tena, rudia tena nami.
nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndio. Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Ndio. Maandiko anasema na kati ya uzao wako na uzao wake.
And in the midst of a generation and his generation,
So kuna uzao wako nyoka
there is the generation of snake
na kuna uzao wa mwanamke.
and generation of a woman.
Haiongelei kuhusu tutoto twa nyoka.
It's not talking about the snake's children,
Haiongelei kuhusu ni vita kati ya tutoto twa nyoka na watu.
nor the battle because
Abeli ni uzao wa Kristo, Kain ni uzao wa nyoka.
Abel is the generation of Christ, Cain is the generation of the snake, the child of Adam, a child like Abel, children of the servant of God.
Ni mtoto wa Adam, ni mtu kama Abeli, ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, lakini ametoka kwa njia tofauti.
But he's just come in a different way.
Bwana asifiwe, isikupumbaze.
Praise God not to diminish you.
Bwana Yesu asifiwe, isikufanye uishi kikawaida.
Praise God not to make you live normally.
Wewe kumpata rafiki ufufuo na uzima.
For you to get a friend in Ufundi Uzima is not to find Uzima.
Yeye sio ufufuo na uzima, yeye ni mtu na anaweza kukutengeusha.
He's a person and can Turn against you.
Na ukarudi kuwa uzao wa nyoka pasipo wewe kujua.
And you go back to be a generation of the snake without you knowing.
Uzao wa nyoka tunaiona katika nani?
The generation of snake, We see it to who?
Katika jinsi uzao wa nyoka, roho ya uzao wa nyoka
The way the spirit of generation of snake, it attacked the wife of Lot.
ilivyomwataka mke wa Lutu. Alikuwa anatoka anaenda, anajua kabisa pale kuna hatima, pale kuna uzima.
He was coming out or going. He knows there is a destiny. There is life.
Uzao wa nyoka roho yake ikamwingia, ikamwambia wacha kutii, geuka, angalia nyuma.
Generation of snake spirit come upon him. And don't obey. Turn and look back.
Alipogeuka miaka yake ikafutika.
When she turned, the years were wiped.
Uzao wa nyoka ni roho ambayo itakupata unatembea, ni roho ambayo itakupata unaendelea, na ghafla inakwambia geuka.
The generation of snake, if the spirit will meet you walking, it will meet you progressing. All of us until you turn back.
Mke wa Lutu akasahau kule alikokuwa anaenda.
The wife of Lot forgot where she was heading.
The Bible says hiyo miaka tutafanyaje hiyo miaka irudi?
Biblia inasema those years, what will happen to the years?
Tutafanyaje mke wa Lutu ageuke awe tena mke wa Lutu?
What will the wife of the Lot to stand back? To be again be the wife of Lot?
Tutafanyaje Adam harudi tena kwa shamba la Edeni?
What should we do for her now? To go back to the land of Eden.
Kuna watu wanajiuliza nitafanyaje nirudi kuwa yule yule?
What will I do to go back to be the same person?
Niko na majibu yako jioni ya leo.
I have your answers today.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maandiko anasema katika tuangalie Waefeso mlango wa 4 mstari wa 31.
The Bible says, Ephesians chapter 4 verse 31,
Ili uweze kufanikiwa na kuishi, kurudishwa miaka.
for you to be successful and live, and your years to be restored.
Paulo anatufafanulia kitu hapo.
Paul is revealing something.
Maandiko anasema uchungu wote, na pili ni ghadhabu, ya tatu hasira, ya nne kelele, ya tano tukano,
Na ghadhabu, na hasira, na kelele, na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
Tena maandiko anasema ili uweze kuishi kwa namna ya kubarikiwa.
For you to live in the life of blessings,
Kitu cha kufanya ili mifereji ifunguke ya baraka,
first thing to do for the taps to open blessings, Remove bitterness.
ondoa uchungu. Spirit ya bitterness.
The spirit of bitterness,
Kwa Kiingereza amefafanua kitofauti.
it is revealed in a different way.
It is a destructive attitude of anger. Ni attitude ya hasira.
It is attitude of anger.
Unasikiaga tu kuumwa na kitu hapa kwa kifua.
You feel like something is paining in your chest.
Mtu akikupita vibaya kidogo unasikia kuwashwa.
You feel like it is paining.
Spirit ya bitterness inasema ni unforgiveness that corrupts an individual.
The spirit of bitterness
Inatokea pia na wewe kukosa msamaha.
It comes from you not forgiving.
Huenda wewe unafikiria hauna spirit of bitterness.
Maybe you think you don't have the spirit of bitterness.
Spirit ya bitterness inachangiwa pia na wewe kutokuwa na msamaha.
The spirit of bitterness, it is supported by you not to have self-control.
Dhambi ambayo watu wengi, naongelea dhambi ambayo inatesa watu wengi.
Many sin that is afflicting many people.
Wewe ukunywi pombe tena.
You don't drink liquor again.
Wewe hakuna siku utakuta na nguo fupi.
There is no way you have short clothes.
Hamna siku tutakuta baa, hamna.
No day we point it bar.
Hata tukuvizie tukufuate.
Even if we follow you.
Hakuna siku tutakuta unavuta sigara, never.
No day we find you smoking cigarette.
Si uliacha?
You left it.
Lakini kile kinachosababisha miaka inazidi kung'ang'ana
But what is leading the years to finish?
ni hiyo tu hasira imebaki.
It is the angerness in you.
Maandiko anasema ya kwanza,
The Bible says, the first thing,
let all bitterness end. Kwa Kiswahili nasema vizuri.
Uchungu wote,
Uchungu wote, uchungu wote. Maandiko anasema passion, rage, bad temper, bad temper. Hallelujah.
Amen.
Hata kama baba alikuwa kwa hasira,
Even if your father in anger, you are not your father.
wewe sio baba. Hata kama mama alikuwa na hasira, wewe sio mama.
Even if your mother had anger, you are not your mother.
Ili uweze kufanikiwa, chagua maisha yako sasa tofauti.
For you to be successful, choose your life different one.
Mimi na hasira kama anti yangu.
I have anger like my heart.
Chagua maisha yako tofauti, na ndio miaka yako itaanza kurudi.
Choose your different life. And that's why you are here. You will be restored.
Hata miaka ya kina anti, hata miaka ya kina babu.
Even the years of aunties, even the years of your ancestors.
Kuna watu hawajawahi jua laana hupatikana kwa namna gani.
There are people who have never known. Curses comes in which way?
Maandiko anasema number 3,
The Bible says, the third thing,
hasira.
hasira, anger or animosity.
Animosity. Yaani unakuwa mnyama dakika mbili.
You be an animal.
Kuna watu ni neema ya Jumapili inawafunika.
There are people, the grace of Sunday that is covering them.
Ama ni neema tu ya Mungu ya wokovu.
Or the grace of God or salvation.
Lakini wako na roho ya unyama.
But they have the spirit of animosity.
Unaweza shika mtoto hivi ukamuinua na ukampiga chini.
You can hold the child and strike him down.
Kwa sababu wewe ni mzazi wake.
Because you are his parent.
Jua wewe ni mzazi wake.
No, you are parent, but it's not your child.
Lakini sio mtoto wako. Ni mtoto wa Mungu.
It's the child of God.
Haleluya.
Amen.
Wale wazazi wengi ambao wanashikaga mtoto mpaka wanamzungusha hivi.
Many parents, they hold the child and just wipe them away.
Angalia mwisho wao.
Look at their hand.
Ni anguko kama hiyo bendera.
It is a fall like this flag.
Hallelujah.
Amen.
Emmanuel Chapel.
God with us.
Animosity.
Animosity.
Anger. Maandiko yanasema wala tusilipishe kisasi.
Do not revenge.
Mume amekukosea,
Husband has wronged you.
aliyekupatia mpelekee kesi.
Who gave you the husband? Take the case to him.
Mke amekukosea, aliyekupatia huyo mke.
The wife has wronged you.